Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na zile nyodo za REMA huko Zanzibar zimeibua mjadala mzito kwelikweli huko mitandaoni, kama nilivyokuelezea katika video iliyopita kuhusiana na kwamba REMA bwana, kwanza kabisa alijifungia hotelini, hakwenda hata kufanya ile sound check, akamtuma mtu ayemwakilisha akamfanyia hiyo sound check, tofauti na wasanii wenzie ambao walijitoa kwenda pale kwa ajili ya kufanya hiyo sound check kama wakina DIAMOND' na wasanii wengine kibao kutoka hapa Tanzania. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba REMA alipopata nafasi ya kwenda kufanya show, sasa show ya muda wa show ya REMA ulivyofika, kama unavyoelewa ni kwamba REMA ndo alikuwa main act wa hii show ya Trace Music Awards kule Zanzibar kwa mwaka huu hapa 2025. Kwa hiyo REMA ndiye alikuwa mtu ambaye anakuja kufunga dimba katika suala zima la burudani, katika suala zima la performance usiku wa kuamkia leo huko Zanzibar. Sasa basi nafasi yake ilivyofika, bwana REMA moja kwa moja alivyopanda aliperform kwa muda wa dakika 2 tu. Sijui unanielewa vizuri. REMA aliperform kwa muda wa dakika 2, yani hata dakika 2 hazikufika, zilikuwa kama dakika 1 na sekunde 47 hivi. REMA akakunja kona kuelekea nyuma ya stage, tukadhania kwamba ni swaga atarudi, akapotelea huko, akawa kumbe tayari ameshashuka. Madancers nao pia ikabidi wamfuate nyuma. So hivyo ndivyo performance ya REMA ilivyokuwa. Aliingia kinyemera pale ukumbini, then akaperform kwa dakika 1 na sekunde 47, akashuka akaenda pembeni, akufanya hata interview wala nini, alikuwa amezungukwa na mabouncer wake muda wote. Baada ya hapo REMA akawa ameshaondoka. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo, tofauti kabisa na wasanii wetu hapa Bongo kama vile wakina DIAMOND' Platnumz. DIAMOND' ameperform nyimbo takriban sita, ameperform na watu zaidi ya 40 pale jukwaani kwa energy ile ile kuanzia mwanzo anavyoanza mpaka anavyomaliza. Umeona bwana. Kwa hiyo DIAMOND' ni moja kati ya maperformer ambao usiku wa Trace Music Awards hapo jana alijitoa sana kwa kweli, kijana wa watu alijituma kupitiliza. Umeona bwana, na effort zake tulishaziona tokea awali akiwa amebeba mpaka magari yake yote yale matatu akayapeleka kule. Alibeba Cadillac Escalade mbili pamoja na ile Rolls Royce yake kali na ni nyeusi ya blue ya Black Badge. Zote zilienda Zanzibar kwa ajili tu ya kuonyesha kuvimba, kuonyesha kwamba ameamua kuinvest effort zake katika show hiyo kwa ajili ya kupromote nchi na mziki wa Tanzania. Yaani DIAMOND' bado anapambania game ya Bongo Flava iende. Huwezi amini, baada ya miaka takriban 14 bado DIAMOND' anaendelea kupambania game ya mziki wa Bongo Flava izidi kusonga mbele, na ndio maana akaonyesha njaa kiasi kile siku ya jana katika performance za tunzo hizi za Trace Music Awards. Lakini kwa upande wa REMA ndo hivyo bwana, ameimba nyimbo moja tu ambayo inaitwa Ozeba au vipi bwana, katika ambayo inatoka katika album yake ambayo inaitwa His, ambapo katika hiyo album Ozeba ilikuwa ndio nyimbo ambayo imebeba hiyo album na ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri kwa kweli duniani kote. Kwa hiyo sasa REMA ameperform nyimbo hiyo tu ya Ozeba. Baada ya hapo aka bounce. Umeona bwana, na hata sura yake yenyewe hatukuiona vizuri kwa sababu alikuwa amevaa koti alafu akavaa ile pullover and then akawa amejifunika funika hadi ni mtu ambaye unamuona tu kwa mbali, unajua tu kwamba okay, yule ni REMA, lakini ukimzoom vizuri humpati. So ni level fulani hivi ya kujibrand ambayo imepitiliza, na watu wanasema kwamba amefanya performance fupi sana, haijajulikana kwamba ndio alivyolipwa, kwamba amelipwa awepo pale kwa ajili ya kuperform nyimbo moja tu au vipi, lakini wabongo bwana hawajapendezwa kabisa na hilo tukio. Umeona bwana eh? Na hata wakati anaondoka kwenyewe pia hatukupata hata interview ya kuzungumza na REMA hata kidogo. Kwa hivyo basi, wadau bwana wamelalamika sana huko mtandaoni wakidai kwamba REMA ana nyodo, anadharau, ameonyesha dharau kweli kweli kwenye tunzo, kwenye show nzima kwamba ameperform muda mfupi, lakini at the end of the day katika swala la tunzo REMA bwana ameshinda tunzo tatu. Umeona eh? REMA ameshinda tunzo tatu usiku wa jana, na katika tunzo hizo bwana ni kwamba wadau mbalimbali wamezizungumzia sana kwamba pamoja na mbwembwe zote za wakina DIAMOND' na nini, lakini mwisho wa siku kweli levels zinamata, na REMA ameondoka na tunzo tatu zaidi ya wasanii wengine wote ambao wameperform na kujituma kiasi kile, lakini at the end of the day REMA ndo ameibuka kinara kwa idadi ya tunzo nyingi zaidi ambazo ameondoka nazo hapo jana. Na ukizungumzia tunzo ambazo REMA amezichukua jana katika hizo tunzo tatu, kuna page hapa imeripoti imeandika kwamba bwana, mtu aliyeondoka Kibingwa siku ya jana ni REMA baada ya kutwaa tunzo zake tatu kabla hata ya tamasha kusitishwa mida ya saa 6, mida ya saa 9 usiku. REMA amepokea tunzo hizo katika vipengele vya video bora ya mwaka. Kipengele kingine ambacho REMA amechukua tunzo hiyo ni msanii bora wa kiume, na kipengele cha tatu ni album bora ya mwaka ambayo ndio hiyo albamu yake ya He Is. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba at the end of the day, kitu kingine ambacho tumekuja kukiona ni kwamba of course wabongo kama ilivyokuwa kawaida kwenye comment section huko wametukana sana kwamba REMA anadharau, hakutokea kwenye sound check, lakini pia vile vile hakuna interview, lakini pia ukiachana na hayo yote ni kwamba ameperform nyimbo moja tu na kuondoka. Yani amewachukuliaje watu ambao wamejitokeza pale na wasanii wenzie ambao walikuwepo. Kwa hiyo hapa kuna page ameandika kwamba bwana, kitendo cha msanii REMA kutoka nchini Nigeria kutumbuiza muda mchache kwenye stage Zanzibar ya Trace Music Awards kimewachukiza baadhi ya watu, tena wengi wakiwa Watanzania. REMA aliperform muda mchache sana na kuondoka zake. Kutokana na kitendo hicho, basi watu wengi sana walitafsiri kama vile REMA ni mtu mwenye dharau. Kwa nini show zake nyingine huko nje au nchi za nje huwa anaperform muda mwingi kwa vibe kubwa mpaka anavua shati? Ina maana kwamba REMA amepachukuliaje Zanzibar? Hata kama mwamba ana brandi kubwa, wadau wanasema kwamba aache dharau. Umeona bwana. Sasa ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Miss Happy anasema kwamba akienda nchi zingine anavuaga mpaka shati, huku amekuja amejificha ficha, amejifunika kama mwizi. Kuna mtu ameandika hivyo. Mwingine huyu hapa ameandika kwamba huyu hapa anaitwa Kevin John amesema kwamba bwana, ndio maana Kiba ameona upuuzi, ameamua aende zake akalale. Kwa mtu anasema bwana, huyu naye pia anataka kujibrand, hata kama ndo kujibrand sasa alikuja kufanya nini kama kalazimishwa kudada deki. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu kaamua kutuma mtu sound check. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, anatuona sisi ni mapimbi kweli huyo. Alimwangalia hata ukimwangalia mtu mwenyewe hata mkononi ajai. Kwa mtu anasema kwamba bwana, sema dogo anadharau sana. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, stress is typing and deleting. Wamekoma hawarudii tena kumuita huyu kijana. Umeona? Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, sijui nacheka nini kwa kweli. Huyu kijana alichokifanya kimeniacha hoi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, Afrika kuja kuwa wamoja ni ngumu sana. Watu wa West hawana utamaduni kama wa East, wanakuwa na dharau sana, kujiona kama vile ni wazungu wa pumbavu zao. One minute show is higher level of ignorance. Shenzi tu. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hii issue ya kufanya show kwa muda wa dakika moja ni ujinga wa hali ya juu, shenzi tu. Alafu kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, ametumia dakika hata mbili hazifiki, ameshuka kwa babake. Kwa mtu anasema kwamba bwana, anatuona sisi kama vile makalio yake. Kwa mtu anasema kwamba bwana, bilioni 2 zimeenda hivyo tu, ila REMA kweli anadharau. Yani unaambiwa kwamba huyu jamaa afanyagi show zaidi ya chini, yani afanyi show chini ya $1 million. Yani milioni dola ya Kimarekani ni sawasawa na bilioni 2 za Kitanzania. Kwa hiyo pale ameperform ngoma moja ndani ya dakika 2 ameshakunja mil. Haya, kwa mtu anasema bwana REMA, what is the matter? I go prove to them say somebody bada, ozeba ozeba ila dogo na Kiba man of the match leo. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba REMA na Alikiba ndo ametrend kwa walichofanya huko Zanzibar. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.